Pwani hoye! ODM hoye! Naitwa Mama G, Mama Lao, Mama Mbeyu wa Kilifi, toto la baba. Salamu kubwa sana kutoka Kilifi, na sisi tunasema tumekuja kulinda ground. Wa Mombasa mnalinda ground? Nyinyi mnalinda ground? Kama unalinda ground kama mimi, nyosha mkono tu mimi niondoke. Kama unalinda ground ya ODM, nyosha mkono. Our party leader Daktari Oburu Odinga, sisi wa Pwani, hasa sisi wabunge wa Pwani, our chair Lady Gladys, our deputy party leaders wote, Mheshimiwa Junet, sisi ni jeshi la Hassan Ali Joho hapa Pwani. Na salamu hizi zimfikie rais katika mazungumzo pale kwa meza, negotiations zote, waziri wetu Hassan ahusishwe pahali pakubwa. La muhimu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Yule atakayepeleka kura nyingi mbele ya meza ya Rais Daktari William Ruto ndiye atakuwa deputy president ndani ya Kenya 2027. Na sisi twajua Waziri Hassan Joho atapeleka kura nyingi kushinda yule deputy president yuko. Mungu awabariki, tulinde ground. Mungu awabariki sana, asante.
Mombasa mpo? Pokeeni salamu za kutoka Kwale. Kwale wanasema wanalinda ground, na ninatumaini pwani nzima inalinda ground. Pia pokeeni salamu za Wakenya wote, wanasema next president ni Hassan Ali Joho. Asanteni.
Haya, Saido kutoka Nyali.
Haya, Mombasa power! Mombasa power! Vijana fire! Vijana fire! Haya, haya, haya. Mimi nataka kutoa shukrani kwa party leader wetu kwa kuweza kuweka chama imara. Na mimi nataka kuhakikishia sisi Wananyali tunalinda ground, na mwaka 2027 nitakuletea kiti cha ubunge cha Nyali constituency. Mwaka 2027 hatuna shida na wewe party leader wetu Dr. Oburu Odinga, lakini mwaka 2032 tunataka kuona kijana wetu Ali Hassan Joho pale, ama sivyo?
Haya, seneta kutoka Kwale.
Haya, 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 Mombasa hoye! ODM! Party leader, mimi natoa shukurani sana kwamba jana tulikuwa na wewe kule Kwale na leo tumekuja Mombasa. Sisi hatuna mengi kule Kwale, tumesema tunamuunga mkono party leader, lakini party leader tunataka katika hii mazungumzo bana ya ODM na UDA, tunataka mtu wetu kutoka Pwani awe ndani na hakuna mwingine isipokuwa ni Ali Hassan Joho. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Haya, mzee Omar Mwinyi kutoka Changamwe.
Mombasa hoye! Haya, na mimi kwa heshima kubwa napenda kutambua party leader wetu Dr. Oburu Odinga, wakubwa wa chama cha ODM pamoja na gavana wetu wa Mombasa na magavana ambao wameandamana nao na waziri wetu Waziri Joho kwa kuhudhuria mkutano wetu. Pili, mimi pia naunga mkono kauli ya wenzangu ya kwamba tumpatie party leader wetu Dr. Oburu Odinga ruhusa ya kuweza kujadiliana na serikali ya William Samoei Ruto ili tuweze kuona vipi tutashirikiana kwa faida ya watu wetu. Bwana party leader, naomba unisikize. Mombasa, tafadhali vijana, mimi naongea kwa niaba ya Mombasa, tafadhali. Mombasa inajulikana kama shina la ODM, kama shina la hichi chama, lakini nataka hata nyinyi pia mtambue ya kwamba Mambo yanapogawanya Mombasa pia msisahau. Nataka kusema namna hii, mashirika mengi yako hapa Mombasa, yote ya serikali, lakini watu wa Mombasa hawako katika mamlaka. Kuna machairman, kuna na wale managing directors. Hivi karibuni mwezi wa 3 Kenya Ports Authority itakuwa na vacancy ya MD na chairman. Mimi naomba bwana party leader, tafadhali, kwa niaba ya watu wa Mombasa, kama hatukupata MD tupate chairman atoke Mombasa. Jambo la pili, hapa Mombasa tuna shida ya kazi. Tuomba nafasi zile ambazo zimetangazwa juzi Kenya Ports Authority na Kenya Maritime Authority, vijana wetu muwazingatie, kwa sababu hapa tuna maafa mengi ya vijana. Kwa hivyo katika mazungumzo yenu muweke Mombasa mbele tafadhali. Na naomba Waziri Joho kama super waziri, mukikaa na mawaziri wenzako muweze kuzingatia ya kwamba watu wetu pia huwa wana apply katika mambo ya shirika ya serikali. Mukae pia vile vile muwapiganie waweze kupata hizo nafasi, kwa sababu wanapopata hizo nafasi ndio wataweza kusaidia watu wetu. Kwa hivyo mufanye kama watu wengine wanavyofanya kupigania watu wetu waweze kupata nafasi katika serikali hii. Tutakuwa na kazi rahisi kuambia wananchi wetu wa support serikali wakiona wanafaidika na hii serikali, na tutaunga mkono hii serikali, lakini pia tuone watu wetu wanapata matunda ambao wametarajia kwa miaka mingi. Kwa hayo mengi nasema tuwashukuru kwa kuleta mkutano huu Mombasa. Thank you. God bless you.
Haya, Simba Jike Mishi Mboko.
Yeah, che.
Mombasa hoye! Tetea Oburu, tetea, tetea, tetea chama chungwa, tetea Oburu, tetea Oburu, tetea, tetea, tetea chama chungwa, tetea Oburu, tetea Joho, tetea, tetea, tetea chama chungwa, tetea, tetea Wanga, tetea, tetea, tetea chama chungwa, tetea we Wanga. Mombasa hoye! Wajaluo wanasema oklo Oburu oklo oklo kawono nyono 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 gitende orundo rundo rundo onyono nyono nyono gitende orundo rundo rundo. Mimi nataka niseme hivi, chama cha chungwa ni chama kilikuwa juzi, kilikuwa jana na kitakuwa kesho na kitakuwa leo na kitakuwa kesho kutwa. Team Sala tumewaona, Team Sala tumewaona, mko juu, tutulie hapo tuongee. Nataka niseme hivi, watu wanasema kwa nini Dr. Oburu Odinga? Dr. Oburu Odinga ndio kiongozi amekaa kwa mapambano ya chungwa kuliko any other member in the ODM party. Dr. Oburu Odinga ndio mtu anajua siri za baba za uongozi na mambo ya uongozi than any other member of the ODM party. Kwa hivyo lazima tumpatie heshima yake. Na mimi nataka niseme hiki chama kina mabrigedia, kina majemedari. Ali Hassan Joho, ulisimama kidete, hukutishwa wakati tulikuwa tunatetea tukiwa na baba, hukutishwa na wale wabeberu, hukutishwa na wale waliokuwa hapa, na ulisimama imara na chama cha chungwa pamoja na baba. Kwa hivyo saizi kikaragosi yoyote asitishe tishe chama cha chungwa, asifikiri ati sisi chungwa ati tumepaka hii na sisi si maembe na hatutabeba ufala. Na hii chama ya chungwa lazima iheshimiwe. Mazungumzo tutafanya, tujue haki yetu za kimsingi, haki za kimashamba, haki za mabaharia, haki za wavuvi, haki zetu za ajira kwa vijana wetu. Hiyo yote tutaangalia na hatutanyanyaswa wala hatutatingishika. Hii chama bwana haikuanza jana bwana. Kama ni madefender tuko nao kina Bruno hapa.
Kama ni mastriker tuko nao, kina Jesus Gabriela tuko nao, kina Saka tuko nao, kina Mane tuko nao. ODM! ODM!
Haya, Zamzam, mbio mbio tumalize watu wa Mombasa, ziende national.
Asante sana.